Umeshaonja sasa, umesema project ndani hizi project ndio zinakulipa bila wao wenyewe kujua.
Yes.
Ngoma kama hii hapa umesema imeenda kwenye YouTube channel ya Tunda, sio?
Yes.
Unamwamini sana.
Hamna.
Baadaye huwezi kuja kuzusha ugomvi.
Hapana. Unajua nikwambie?
Mnapokabidhiana kama hivyo, kuweka huku kuna makaratasi mmesaini au kisela tu?
No, unajua iko hivi, kuna kanamna fulani ambako mimi nakafahamu. Hata brother wimbo wake aliyofanya Harmonize, Badman. Ukienda huko kwenye YouTube ya Harmonize.
Yeah, Harmonize, yeah.
Lakini haimaanishi kwamba monetization zote anachukua Harmonize. Ile tu ni kwa sababu ya numbers na kuweka wimbo kuwa popular. Kwa hiyo mimi nimeweka kwake, lakini hamna kitu anachopata. Yeye yuko na boxi tu pale. Mimi ndo niko na kitu huko. Ndio maana ni mara ya mwisho nimetoa hela niko naye akaa anacheka.
Okay.
Kwa hiyo umemtumia kama daraja.
Hapana, kama yeye ambavyo ananitumia.
Kwenye kazi.
Tunatumiana kiufupi.
Zaidi ya nani, zaidi ya Tunda Man, maana inaonyesha huyu ni jamaa yako kabisa, ni ndugu yako. Zaidi yake kuna msanii gani mwingine ambaye ukiwa naye studio, ukiwa naye katika maisha yako ya kawaida unakuwa una enjoy zaidi?
Asilimia 90 ya wasanii niliofanya nao kazi ni rafiki zangu kabisa. Yaani kabisa. Yaani kama unavyoniona mimi na Tunda Man, na ukija ukifuatilia wasanii ambao nimefanya nao kazi wote, huyu ni kama brother yetu. Kwa hiyo unaweza hata mimi wakanikuta niko kwa huyu wakanifuata. We as family. Usikinikuta na Kayumba the same same. Kuna wimbo hapa mreplay wa Kayumba. Ule wimbo Kayumba aliukuta tu studio, yeye akaimba tu mwishoni. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kama sijui utatoka huko hivyo, kaimba tu. Kuna kina Kontawa.
Nimekusahau.
Unaona brother mimi ndo akanitambulisha na Kontawa. Akanambia huyu anaitwa Kontawa hivi na hivi na hivi na hivi, ndo mpaka tukapata ma champion, madunga mawe, manini, makila kitu.
Okay.
Kwa hiyo wasanii wengi ambao nimefanya nao kazi ni rafiki zangu. Yaani hapa nikija I know nitakuja tena na project nyingine na mtu mwingine, afu utaona bondi yake ndo utanielewa ninachokizungumzia.
Yeah.
Niko hapo hapo. Juzi kuna watu fulani nilikuwa niko nao, tena ni wanahabari wenzetu.
Yeah.
Kwenye ile safari ya masaa zaidi ya 8 njiani tukawa tunapiga story, anaweza tu mtu akaanzisha akasema hivi, Kontawa mnadhani anakwama wapi? Ili swali liliulizwa. Yaani unakuta ana uandishi fulani, ana muonekano, ana nini, lakini baada ya Champion na Dunga Mawe, yani ni kama kuna kukwama ambako hakuongelewi moja kwa moja. Wewe ni mtu unafanya naye kazi, unadhani ni kwa nini Kontawa anashindwa kwenda kwenye ile list? Maana mimi siwezi nikalala nikaamka ukaniambia nikutajie list wangu 20 nikamweka Kontawa.
Okay.
Unadhani ni kwa nini hawezi kufika huko zaidi?
Unajua mimi niko uwanjani. Sometime kuna makosa siwezi kuyaona. Lakini ambaye yuko nje ya uwanja anaweza kunikosoa mimi vizuri sana. Kwa hiyo kwenye hilo swala mimi siwezi kuzungumzia kitu kwa sababu niko ndani.
Haya, Malaika tuambie. Ni Malaika?
Malkia.
Malkia
Malkia.
Be?
atuambie. Tujibie hilo swali kwa yuko nje ya mchezo.
Au hujanielewa nilivyosema. Nimesema kwamba mimi niko ndani ya mchezo. Kontawa ujue asilimia 90 ya nyimbo zake hata nisipopiga mi beat lakini lazima niletee ni mix. Hata nisipo mix lazima niletee nisikilize niseme iko sawa. Kwa hiyo mimi mwenyewe usikute kuna nyimbo hazijahiti kumbe nilizichagua mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo niko ndani ya mchezo. Mimi ni mchezaji.
Oh.
Yeah.
Nahitaji kocha ambaye yuko nje anaweza kujaji huu mchezo wapi na feli.
Okay. Wewe umejitoa hapo manake.
Sijajitoa, nimeeleza uhalisia.
Na mimi unajua kuna zile, lakini pia naweza nikamuelewa kwenye engo tofauti.
Yeah.
Daboy, mimi niko tofauti. Yaani mimi sasa ndio niko tofauti na huyu. Wewe ukizingua, si ni mwanangu? Ili mradi tuweze kwenda sawa, wewe ufanikiwe. Mimi siwezi nikakaa kimya nikakwambia bwana uko vizuri.
Yeah.
Nitakwambia hapo unazingua.
Tachana.
Na ndio watu wengi zamani tulikuwa tunafeli pia, unatoa ngoma unampa mama yako asikilize. Mama yako akikwambia nzuri tu unaipeleka redioni. Kumbe mama yako wewe hata ungeimba vibaya vipi,
Baya.
Lazima akusifie.
yeye angeona nzuri. Au unampa girlfriend au mke asikilize, lazima kwambie ni nini?
Timu yako.
Kali.
Ni kali. So misa nyingine wanapenda kusikia mawazo hasi ya watu kwamba hata iwe nzuri vipi, anakwambia hamna kitu hapo. Umenielewa? Ile inatia sana speed ya mtu kufanya kazi. Kuna mtu aliniambia Stamina ni baba wa wasanii wengi nyuma bila wao kujua kama Stamina ni baba yao. Katika hiyo trip. Wakasema mmoja wapo ni Kontawa.
Ni Stamina wannabe. Yaani zile unaweza ukaishi Mwembe Yanga alafu ukawa shabiki wa Simba. Zile words play ndio ambazo kina Kontawa wanakomaa kuzifanya.
Kwa maana nazo.
Wakasema, wakafika mbali wakasema huyo Stamina ambaye alikuwa anafanya hizo siku hizi ameanza kuchomoka huko, yeye anadili na mastyles kwenye ngoma zake. Kwa hiyo wasanii, kuna wasanii wakina Bando, Manengo, Kontawa, nani?
Toxic. Kina Toxic wale.
Wengi ndio wanataka kucheza na hizo maneno, mtu akisikia na bwana huyu aliamaanisha nini, unacheka.
Unacheka tu.
So wenyewe ndio wakawa wanamwangalia kwenye engo hiyo. So leo hii nimemuona, kabidi nikumbuke hiyo kitu afu nimuulize yeye kama mtu ambaye yuko jikoni anadhani tatizo ni nini?
Mafia.
Maana unaanza tu champion inaenda inachukua tuzo.
Ni bwana
Unajua kuna kitu brother, acha niseme ambacho huwa kipo kwenye maisha. Kuna maisha ya aina mbili. Kuna maisha ya Mafia akiwa anatafuta awe Mafia, si ndio? Alafu kuna maisha ya Mafia.
baada ya kuwa Mafia.
Unajua baada ukishakuwa Mafia, unajua kuna confidence fulani. Hata ni kuna mimi naweza mimi naweza mfano labda brother, kuna namna ambavyo mimi na tuna bonde, lakini kuna namna, kuna vitu hawezi nipangia, lakini mwanzo alikuwa anaweza nipangia.
Baada ya kuwa Mafia.
Yes. Yaani hiyo ni hulka ya kila mwanadamu.
Huyu anazunguka zunguka tu.
Sawa.
Mimi wewe niongee kitu chochote.
Hiyo ni hulka.
Ngoja captain aongee.
Ngoja ongee.
Huyu anazunguka zunguka. Kontawa bwana, mwanzo kabla ya machampion hajapatikana, manini hajapatikana, alikuwa mtu ambaye kwa wiki anaweza kukutana na huyo jamaa na wakagombana mara 7, kwa sababu kwanza Kontawa anajirekodia mwenyewe ujue. Akishapata biti tu ujue pale kwenye kujiingizia vocals nini nini mwenyewe. Unamkuta pale kwa siku Kontawa anaweza kujifanyia ngoma 4 mwenyewe. Yaani hapo tu mabiti. Yeye anajiingizia. Anakuwa kufika pale nini, Kontawa na magoma hayo mpaka nyimbo Chagua Champion. Unajua ana ngoma kama 18 20, yani nyimbo kama Chagua Champion na makali. Lakini mimi miaka miwili hii mambo hayo siyaoni tena. Yaani Kontawa naona tu anachia dude. Ana studio yake nyumbani. Kwa hiyo wale watu ambao mwanzo walikuwa wanaweka mbele wa kuchagua kufanyaje kumsupport na nini,
Mbele Timu yake ya mwanzo ile haipo.
And
Haipo sasa hivi.
Sasa hapo nimeelewa sana.
that's why wala sio kwa sababu mimi niko nikienda studio, mimi sometimes mimi nadondokaga tu studio kwa huyo anytime naotaka mimi lazima Kontawa mkute.
Lakini saa hizi
Na mwaka mimi Kontawa sijamuona studio.
labda tumuulize producer yeye mwenyewe.
Fedha kesi.
Unahisi ni kwa nini Kontawa saa hizi haonekani studio?
Ndio maana mwisho kaongea kauli moja, kaongea hivi, kuna maisha aina mbili.
Yeah.
Kuna maisha kabla mtu hajakuwa Tundaman, afu baada ya kuwa
Ya
Baada ya kuwa
Tundaman.
kuwa Tundaman.
Tunda Man ndio shida.
Kwa sasa yale maisha ambayo baada ya kuwa Tundaman hafanani na yale kabla ya kuwa Tundaman.
Kwa hiyo in short ni kwamba Mafia umudu kabisa Kontawa sasa hivi.
Ano na mudu ndo maana hata ana wimbo kwenye albamu yangu. Yaani na mudu.
Sasa si
Hiyo sio
Sasa achana na
mnafanya kama kazi.
kumudu.
ngoma.
Haya, oya kuna ngoma akatoa mwisho ile. Ukimpata huyu
Tatizo,
Tangazo.
nene nafanya.
tangazo.
Haya, wewe unajua watu wali ngoma. Unajua hajajui chochote.
Imekuwaje Mafia?
Hamna, najua no, sikiliza.
Hajui.
Sikiliza ule wimbo wakati ukiwa demo alinipigia simu. Akanifuata akaniambia nataka tukatembee Bahari Beach. Akanifuata. Kumbe lengo lake sio tukatembee Bahari Beach, ni anisikilizishe wimbo ambao anataka utoe.
Okay.
Akaambia na wimbo na Ibra sio mchezo, tukiwa kwenye gari sasa akaniplaya. Tukawa tunazunguka sana kule Bahari Beach, tunazunguka tunaangalia angalia mjengo nini. Kila mtu anachagua mjengo wake wa dream bana, mimi nikipata kama hii noma. Akanisikilizisha hiyo tangazo, nikamwambia noma.
So, umeona tofauti yake sasa.
Iko poa sana.
Sasa hivi anasikilizishwa ngoma ambayo anataka kutoka.
Kwenye gari.
Ambayo anataka kutoka.
Kwenye gari.
Mwanzo alikuwa anachagua ngoma ya kutoka.
Penyewe.
Sio bila ngoma. Yaani mwanzo alikuwa anachagua ngoma ziko 12. Mafia anasema kwa sababu ile champion amechagua huyo. Tena aitaka ile nyimbo aitaka ampe huyu.
Hivi kuna kitu brother ni kweli anachokisema.
Sema kaka, maneno hayo sio mageni jijini.
Nisikilize.
Labda kama ni mgeni wa jiji.
Mimi nataka kujua kitu kimoja hapo kwa.
Brother anachokisema.
Ngojeni niwasaidie. Kuna mwaka mimi nilionekana na roho mbaya pale Bongo Records. Simtaji huyo msanii, ni mkubwa tu. Nilimwambia Majani, bwana huyu hapa huyu, si ametoka sasa hivi. Hatoki tena.
Akaniambia kwa nini mzee unaweza kuwa unamuonea wivu? Nikamwambia hamna, huyu alikuwa ni mtu wa dini, atatoka huko, atakuwa ni mtu wa dunia. Muda wa kurekodi ngoma atakuwa hana, atakuwa yuko zake koko anakula vitu vyake na nini. Atanunua ndinga huyu. Muda wote atakuwa anazurura na mabebe na nini nini. Yaani nikampa
Ukampa mlolongo mrefu.
kilichokuja kutokea ndio kikawa hicho hicho. So ndio nachokiona pia
Kwa Mafia na Kontawa kwamba simply kwamba Mafia azidiwa
Nguvu
Nguvu na Kontawa.
nguvu na Kontawa.
Ni kweli?
Hapana, hapana.
Ile control sasa hivi
kazidiwa.
Hapana.
haipo.
Hapana.
Haipo.
Mimi sikuwahi kuwa na mcontrol.
Haumudu.
Sasa hivi achagui.
Au
Acha uchagui, sasa hivi unasikilizishwa.
No. Mimi
labda nikuulize kitu.
Baba sisi shakaa tusichagua.
ngoja niweke hili sawa.
Una tofauti na shabiki kaka.
Ngoja niweke hili, ngoja.
Hadi
Kabla hujaweka sawa, hapo hapo unavyoweka sawa, utuambie pia wewe baada ya kuona hiyo situation umemface Kontawa na umejaribu kusolve hilo swala?
Yes. Nisikilize, naomba ni
au atuambie
Au usijitetee, wewe unatakiwa tu.
usi.
sasa hivi Kontawa nyimbo ngapi ambazo anataka kuzitoa?
Sijitetee.
Hajui chochote. Mwanzo kwa anajua kila kitu.
Anyway,
Hapana, mimi sio meneja yake ujue. Mara ya kwanza huyu ndo akaniletea Kontawa, asijisahaulishe na
Okay.
Kweli, ni kweli.
yeye. Mtumuulize naye nyimbo ngapi ambazo kanini anazotaka kutoa. Kontawa alikuwa ni mwana fulani ambaye ana respect mpaka kesho. Ana ni respect sana mimi. Naweza kumwambia hata vitu vingine ambavyo angemwambia mtu mwingine hawezi kukufanya. Lakini inabidi pia kuna wakati tupokee maisha mapya ili tuweze kumove on.
Yeah.
Yaani ili tuweze kufanya kitu kikawa kitu, ni lazima tupokee maisha mapya. Sio?
Okay.
Kontawa kipindi anakuja muda wote studio kwangu tuwe tunaangalia na hilo swala. Alikuwa anakaa Makongo. Mimi nakaa Tabata, studio yangu iko Tabata. Ni rahisi kuja. Kontawa sasa hivi anakaa Bahari Beach.
Changes hizo.
Mafuta kutoka Bahari Beach na ile msubaru wake.
Sasa mafuta Kontawa sasa hivi kishajipata.
Asa
Anamtetea.
Bana wewe, sikiliza.
alafu haya sasa mwanzo walikuwa wanakuja na bajaji. Na alikuwa anakuja kila siku
Sio bajaji, alikuwa anakuja na boda boda bana.
Alikuwa analipa nauli.
na boda boda na bajaji. Sasa hivi sasa bajaji
Ni rahisi mpira tu mtu anachoma chomoka.
Hapana, yani inabidi tu accept changes. Yani hizi changes ni lazima zitokee.
Okay.
Hata mimi mwenyewe kuna wanangu ambao kipindi najifunza kupiga biti nimejifunza kwenye sauti zao. Lakini sipo nao. Mfano, mtu ambaye katengeneza ile sign yangu ya Mafia, siko naye hapa, ilitakiwa labda awepo.
Ni nani yule alikuwa?
Yani hafahamiki kabisa.
Okay.
Hafahamiki kabisa.
Utaje tatu hata jina.
Anaitwa Pilot, lakini naye anaimba yani alikuwa ni mwanangu sana.
Pilot.
Lakini kwa sababu ya maisha ni lazima kuna watu wengine wabaki, wengine waende.
Yeye amepotelea wapi?
Ndio system. No, anakujaga, ni mwanangu, anakuja sana. Yupo.
Okay, na umesema ni msanii pia?
Sasa afu pia si tumzungumzie Mafia sababu Mafia bado yupo.
Yes, ni msanii pia.
Yeah.
Hapa tumzungumzia Kontawa kwa sababu Kontawa sio yule.
Amebadilika.
Sisi ndio tunamzungumzia hapa. Sasa wewe tena maisha yako.
Anatutea kina pilot.
Anadunda dunda tu, anatuhamisha kwa Kontawa, anatupeleka kwa pilot. Nani kakwambia nataka kupanda ndege sasa hivi bwana?
Anyway, Mafia, tumempoteza producer Star J.
Naam. Kabisa.
Nimeona umehuzunika sana. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kati yenu? Mlibondi vipi wewe na marehemu Star J?
Star J niseme mimi kwangu ni brother. Alikuwa ni mtu ambaye nimeishi naye. Sio nimeishi naye, nimeishi kwake. Ndio producer wa kwanza mimi kunielekeza vitu vya production. Niseme wa pili. Lakini ni producer ambaye alikuwa ni brother kwangu. Yaani si nisemeje. Ndio maana yani hiyo situation mimi yani waga kuna muda inakula sana akili yangu na moyo, kwa sababu alikuwa ni mtu yani hata kama mara ya mwisho anaanza kuumwa, uweze amini mimi nilikuwa kwa captain, alinipigia simu akanifuata. Huyu captain alikuwa ndani, alikuwa amelala. Mimi nilikuwa kwake Sebleni nacheza PS. Huyu alikuwa amelala. Baada haamki akaondoka. Ni mtu ambaye kwenye kila hatua yangu alikuwa anafurahishwa sana, kwa sababu kaniona hatua yangu ya mwanzo mpaka nakuwa Mafia, mpaka Kayumba mwenyewe yeye ndo kaniunganisha naye.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi kaondoka brother ambaye nitaendelea kumuenzi na nitaendelea kufurahia maisha yake ambayo na tunu ambayo kaniachia.
Okay. Kwenye hii vita ya ma producers kwamba bana producer mimi ndo mnoma, mimi ndo mnoma, mimi ndo mnoma.
Okay.
Mafia wakati huo anakuwa na check hizo post akiwa wapi? Na anazungumzia vipi? Comment yake ni ipi? Kwa kina T-Touch huko kina Aba, S2 Keys.
Ujue swala la unoma. Ujue swala la unoma watu hawaelewi. Kila mtu ana unoma wake bana. Ulishai kudhania kama mimi naweza kuwa nashabikiwa na mtu kama Master J? Ulishai kudhania?
Okay.
Kila mtu ana
Kilichotokea hiyo.
Master J shabiki yako.
kila mtu ana unoma wake kabisa.
Ko wewe Master J kuwa shabiki yako ni unoma kwako.
Ni unoma kwa sababu ni ukizungumzia watu ambao wanakosoa muziki bongo, utamwacha sasa Master J.
Ni mtu ambaye alikuwa anaviwaza
Okay. Lakini huko S2Kizzy yeye mangoma yale, ma hit song kwenda nje ni noma kwake. Kuna utofauti.
Ujue kila mtu ana unoma wa engo yake. Sawa. Kwa wasanii ambao washawahi kufanya show.
Unaona hii anasema Master J. Sijamoka majani aliyojiwa akaulizwa producers gani wa sasa hivi ambao unawakubali? Akasema Sijamoka. We. Sijamoka alibadilisha mwendo wewe. Sijamoka kaanza anadundika mbaya kabisa.
Brother, Master J ni kitu, ni mtu.
Wow.
Yaani ukizungumzia kwenye production, watu ambao tunafanya production, ana sifa ambazo nikianza kuelezea hapo unanielewa kwamba kumbe kweli. Uliza tu, angalia tu ile MJ Records imetoa maproducer wangapi.
Shazi.
Na kila producer akija anakuja na sound yake ujue. Na ni mnoma pia.
Okay.
Kwa hiyo yule
Kwa hiyo tu inatosha kuaminisha watu kwamba wewe ni producer mkali, mbali na list.
yani ukali wangu mimi sitaki kuwaaminisha watu. Nataka waipende biti yangu, wapende mziki wangu. Sitaki kwanza waniambie mimi noma.
Basi.
Kwa sababu noma unaweza ukanijaza kichwa nikapotea. Nisipige hata huo mziki mzuri.
Makompyuta.
So wewe usingekuwa ni producer, ni mwanamuziki. Usingekuwa ni producer, ni mwimbaji. Kwa sasa hivi ungeenda kwa producer gani akutengenezee ngoma?
Ningemtafuta Mafia.
Mafia hayupo.
Asa Mafia si hayupo?
Angekuwepo sasa Mafia mwingine.
Hamna, hayupo.
kwa hao waliokuwepo wengine.
Hatumjui.
Si ndio?
Okay.
Hey.
Tanzania, si ndio?
Ndio.
Sasa ningekuwa naimba mziki gani?
Ndio wowote.
Yaani imba hata kama chakacha.
Unajua
Ah, wewe ungekuwa Tunda mfano basi.
Au ungekuwa Tunda.
ungekuwa Tunda, ningekuwa mimi Tunda, ningeenda kwa Maneke.
Maneke.
Maneke. Bob Maneke.
Yes.
Kwa nini Maneke?
Kwa sababu yani mimi ninavyo sound. Mimi Mafia ni producer. Kuna msanii siwezi mrekodi. Namwambia kabisa huu wimbo siwezi kurekodi.
Kama
This is not my type.
Kama nani?
Kama
Sipo, mimi siwezi kurekodi nyimbo na Young Lunya, nampigia beat gani sasa?
Okay.
Young Lunya sana imba hata kwenye sebene tu yule fresh.
Bana brother bana.
Singeli kaimba Young Lunya.
Singeli.
Hata kama utaimba singeli amekaa.
Kontawa.
Kaka kama Meja Kunta.
safi.
Ah.
Nimependa effort ya Tunda man.
Tunda hapa.
Twende kazi.
Tunda hapa nakwambiaje?
Ah, kapteni.
Niko live hapa na mjini.
Eh?
Niko live hapa Mjini FM 92.5. Niko na Mafia, niko na Mafia.
Hata kapteni unaandika.
Sogi ameuliza swali lake, wote tumeshindwa kujibu. Tunaomba ujibu mwenyewe Soggy Doggy.
Nani? Ah, Uncle Sogi.
Ameuliza swali hapo wote tumeshindwa kujibu, tunanyang'ata ng'ata tu. Sasa bora ulijibu mwenyewe.
Eh.
Mwingine anasema sio fedha kesi, sio fedha na sisi tuelewe.
Okay, sawa.
Sogi muulize mwenyewe huyo hapo Kontawa.
Kontawa.
Bwana Big Bro inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari bwana, tuko vizuri?
Zaidi ya vizuri mzee wangu. Sasa bwana, watu wanasema ile spidi ya Kontawa ya champion hadi kazoa na tuzo.
Eh. Eh.
Baada ya pale ile spidi mbona imepungua? Watu wanamuuliza pa Mafia atuambie, kwa sababu yeye ni producer na yeye yuko na wewe mara nyingi.
Ah, okay. Swali zuri sana na ningependa kulijibu kama ifuatavyo.
Ndio.
Kwenye industry kuna vitu vingi sana.
Ndio.
Yaani mtu anapokuja, anapoingia kwenye industry anakuwa akishakuwa mpya ni lazima atakutana na vitu vingi tofauti tofauti, vingine
Chana kata.
Acha, yeah.
vya kumdisappoint, vya kumfanya apunguze speed, vingine vya kumfanya aongeze speed. Ushaelewa? So mimi ukija kwenye upande wangu mimi hapa, nachokumbuka kipindi ambacho mimi natoka au natoa kama champion inafanya vizuri, sikuwa kijana kama mimi peke yangu, lakini kwenye uhalisia katika listi hata vijana ambao kwa kipindi hicho walikuwepo, mimi ni mmoja wa kijana ambaye hadi sasa hivi nimeweza kujikakamua kweli kweli mpaka kuwa Hapa ambapo nipo. Cha kwanza kabisa ni mtu ambaye anapambana akiwa solo, sijawahi kuwa na boss au management ya kuendelea kupush au kuinvest kwenye muziki wangu, so na push mimi mwenyewe kama mwenyewe. Lakini pia hata track list ya nyimbo za mwendelezo still bado kuna mawe hapo ambayo yalifanya vizuri baada ya Champion, ambayo yalifanya niendelee kuwepo hadi leo kuonekana, bado kuendelea kupata deals na shows tofauti tofauti, mawe kama Dunga Mawe, ushaelewa vizuri, nyimbo kama wimbo kama Mwalimu, ushaelewa vizuri. Hapo karibuni karibuni kuna wimbo kama Binadamu ambao nilifanya na Harmonize, kuna wimbo kama Tangazo. So ni track ambazo ukizifuatilia kwenye namba unakuta zina namba za kuanzia milioni kwenda juu, ambayo wasanii wengine wote ambao tunaona tunahisi kama wapo kila siku ndio namba ambazo wana score. So I don't know exactly why ni step hit sana sana tunaongelea, lakini mimi binafsi naona hatuko vizuri kwa sababu tunataka tutamani kuwa juu zaidi, lakini hatupo vibaya sana kiasi kwamba mpaka itie wasiwasi. Na ukifuatilia kwenye uhalisia hata
Mpaka
Yaani issue Kontawa sio wewe kutokuwa vizuri sana.
kila msanii kila unasikia
Yaani wewe uko vizuri, lakini watu wanatamani wakuone kwenye A list tukitaja watu 20
Okay, sasa hiyo nishakuelewa.
uwemo.
Hata unajua hapo kinachotokea hiyo. Hiyo ni mikakati tu ambayo binafsi na mimi pia nahitaji muda kwa sababu mwenyewe pia nataka kuwa hapo kwenye hiyo naongelea A list hiyo.
basi ndo aifanye hiyo mikakati.
Lakini mimi binafsi naona kabisa kwenye kutengeneza misingi ya kuwa hapo napambana na kujitahidi kufanya hivyo, lakini tujipe muda kwa sababu kila kitu kinahitaji kupewa muda pia
Kwanza inasemekana timu yake ameibwaga ya mwanzo ikiwemo kina Mafia.
ili kukifanya kiwe bora.
Mbona
Hawana mamlaka tena.
Aendi studio
bwana, mgogoro uko hivi kwamba Tunda akasema hivi, zamani wewe ulikuwa una rekodi nyimbo kibao studio,
Mamlaka Mafia anasikilizisha sasa. Tunda akasema hivi mwenye mia kidogo
Yaani una mwingi
Mafia yuko pale, lakini siku hizi Mafia anakuja kusikia ngoma tayari imetoka
na kwenye gari asikilizisha
kwenye gari.
na unasikilizishwa kwenye gari.
Bahari Beach.
matembezini.
Kumbe huo ndio mgogoro. Sasa kama mgogoro nimeelewa. Hapa unajua ngombe nasikia kaka Sogi. Unajua muziki, watu wote wangekuwa wanafanya muziki kwenye mfumo wa perception ya hivyo wasingekuwa wanatengeneza muziki. Unajua kinachoendelea, watu kila siku mnafanya muziki mnakuwa mna experience vitu vipya vya hapa na pale. Ushaelewa vizuri. Mimi binafsi ukiniuliza sasa mimi kwenye upande wangu, mimi nishakuwa nafanya kufanya makosa kwenye safari yangu. Yaani kwa maana ya kutoa nyimbo ambazo ni kosa, nishakufanya hivyo, unaelewa vizuri. Na pia nisha kujifunza kupitia makosa na kuanza kutamani kurekebisha makosa. Unaelewa sijui vizuri. Kwa hiyo mimi mtu akiongea namna hiyo namna ile namuelewa, lakini sio kitu ambacho kinanipa sana mawazo kwa sababu najua kitu gani na najua target yangu au focus yangu wapi naelekea. Kwa sababu najua kila kitu ambacho kishawahi kutokea ni kutokana na talent ambayo Mwenyezi Mungu amenipa na mapambano na upendo wa wananchi. Kwa hiyo najua kabisa kwamba unatakiwa ukifanya, kama ulikosea pale unatakiwa uclear, urekebishe, basi unatakiwa ukae kwenye mstari wa kurekebisha. Sasa wewe ni wao sasa hivi unakaa ukiangalia, na kupa mfano mzuri, ukitaja wasanii wa hip hop sasa hivi hata kwenye stream, kwenye namba, kwenye digital, imetoka tu chart ya mwezi hapo, mwezi tu uliopita, mimi nashika namba 4 na list yote unayojua ya hip hop hapa Bongo, lakini still niko namba 4 na siwezi kukaa namba 4 kama sifanyi vizuri au sina track ambazo zinafanya vizuri, unaelewa vizuri. Kwa maana kwamba wakikaa hivyo wakaangalia matangazo na mamilioni, nyimbo my latest song ina si milioni milioni 2 huko. Nyimbo kutoka kabla hiyo kuna ina si milioni 3 milioni 4. So ukimwongelea huyo mtu, maana unamwongelea mtu ambaye anakiwasha kweli kweli. Sio vizuri. Naenda kwenye mamikoa kwa mikoani, show niko mimi mwenyewe najaza maklabu, najaza uwanja sometimes. So unaona kabisa yani ni media fulani yupo yani anakiwasha.
Ibidi ajibu ya Feza Kessy hiyo.
Ngoja mimi naomba nikuache tu kwa sababu ya muda. Mimi nakuomba hiyo mikakati uliyosema kwamba kuna mikakati unatamani kuifanya.
Lakini unajua nikiongea mikakati na maana gani?
Mpwa ya Feza Kessy hiyo.
Ndio.
Na maana kwamba mimi napenda sana kufanya mambo makubwa sana.
Mafia analalamika sana.
Kwa hiyo napokea comment yoyote ambayo itakuja kwenye game yangu cha kwanza.
Sasa la mwisho la uzushi. Watu wanasema kuingia studio kufanya ngoma kali, yani kuingia studio kuna nini, kujiachia na Feza Kessy sawa, kufanya ngoma kali
Aidha kama za zamani hizo.
Yani eti Feza Kessy alipoingia tu katikati hadi Mafia ukamuona hamna kitu, Tunda hamna kitu.
Sio mwana hafai.
Sasa unajua wasikia Mzee Sogi. Nakupa tu mfano mzuri hapo.
Unajua hata ukija kwa kapteni mwenyewe atakwambia yale. Kapteni mwenyewe ashanitaka kwenye show yake akanishangaa hiyo siku. Akashangaa mbona mdogo wangu una listi kubwa.
Kweli, kweli.
Mwenyewe kimkuta kumbe atakataongea.
Kweli. Kweli kabisa. Nilisha kumuita nani siku, yani
Kasa.
Na aenda kwenye show mimi kila ngoma nikikuta mashabiki wanaimba.
mimi sijawahi kumuonaga nani Kontawa katika show anafanya hivi.
Konta.
Lakini kwa nimegundua ana hits nyingi sana. Kwa sababu watu walijaa, afu kila nyimbo anaoimba
Watu wanaenda nayo.
Wanaenda na
watu wanaimba naye. Kwa hiyo nilimwambia kwamba ushakuwa mkubwa kidogo.
Bwana Kontawa, si tukuache mzee wangu kwa sababu muda wetu umeisha hapa.
Wa shukrani. Yaani ndo vile tu, ni mtu fulani hivi mbaya, nipeni muda mimi pia muda wangu.
Sawa.
Sawa, tutakupa muda.
Sisi tunakupa msalimie Feza hapo ulipo kwanza.
Mwambie msalimie Feza hapo. Haina noma, haina noma bana.
Bana poa bana.
Bwana Mafia bwana, mimi nakubless na tunafunga kikao chetu kwa sababu inabidi nipige cha moto hapa.
Kontawa. Yeah.
Yeah.
Ni ngoma ya Tunda ambayo ina wiki 2 tangu imetoka.
Yeah.
No,
Mafia, endelea kuwashika mkono vijana, wako wengi sana mtaani.
kabisa.
Vijana wanatamani kufanya muziki. Leo nimesema kuna madogo wako wanatamani kufanya muziki, ila ukiona maisha ya Jux, Ommy Dimpoz, Simba, Harmonize wanaona hiyo haiwezekani.
Haiwezekani.
na kwangu mwenyekiti, dakika hii nisipouliza hili swali moyo wangu utakuwa umejawa na
Moja.
Muda
Aya, uliza.
vitu
Aya,
wote ulikuwa
vingi.
uliza.
wapi?
Si Kontawa umeongea naye?
Muda wote kweli, uliza.
Aya, uliza.
Mimi namuuliza Tunda Man. Sasa hivi tunaona Mbosso akipanda stejini anatumia ngoma zako akiwa na perform.
Yeah. Ndio.
Wewe kama owner wa zile ngoma una kipi cha kuzungumzia na umebless 100% kwa sababu si mara moja?
Yeah. Alinipigia mimi kabla ya show ya kwanza kabisa. Bana, na show yangu siku Tabora, siku wapi. Na show yangu bana, nataka nitumie ngoma zako bwana. Kwa hiyo bana, niko naomba ruksa kama inawezekana nitumie, kama haiwezekani nisitumie. Mimi kama bana, why not? Tumia, kwa sababu mpaka ume appreciate kama unaweza kutumia ngoma zangu. It means kama ume appreciate kitu, umeona ukubwa wa brother ulivyo.
Yeah.
Mimi nakukataza kwa sababu gani?
Okay.
Fresh tu. Mimi nimembless.
Kiroho safi kabisa.
Yeah man.
Na ikitokea endelee kutumia.
Ai.
Kwa sababu anajua mimi siwezi kuwepo katika show ile.
Kweli. Kweli.
Hata nikiitwa.
Imani,
Kwanza Tunda anakuwa anaendelea kuishi. Kubwa sana hiyo.
Sawa.
ningekuwa ni mimi, twende studio tutengeneze nyimbo zangu 5, mimi na wewe featuring.
Afu uendelee.
Lipia video 3. Afu baada hapo
Endelea.
Endelea.
au tukutane mahakamani. Ninapopenda kesi mimi.